Ndugu wanahabari na wote mnaotutazama kutoka pande mbalimbali za ulimwengu wetu, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Niseme tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuna furaha sana, tuna furaha kubwa mno jioni ya leo tena kuja mbele zenu kwa mara nyingine. Best Christian Couples tuna furaha. Tumeona ni vema kukutana na ninyi waandishi wa habari hapa City Mall, mahali ambapo Best Christian Couple ilizinduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2019 Novemba tulizindua mahali hapa. Kwa hiyo tumeona mwaka huu tuanzie hapa ambapo tulizinduliwa. Hatimaye tulipozindua tulitoa tuzo kwa ndoa tatu mahali hapa Red Onion City Mall. Kwa mantiki hiyo mwaka huu utakuwa ni mwaka wetu wa sita tangu tumeanza harakati hizi za kusaka, kuzibaini na kuzitunuku ndoa za mfano wa kuigwa katika jamii ya Watanzania, na imekuwa ni njema sana. Tumepata shuhuda nyingi kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania tangu tumeanza harakati hii. Kwa watazamaji wa kwa mara ya kwanza ambao wanatuona, wanaweza kutaka kujua Best Christian Couples ni nini. Wanaotazama kwa mara ya kwanza, Best Christian Couples ni harakati zenye mlengo wa kuhamasisha katika jamii uwepo wa ndoa za mfano wa kuigwa. Uwepo wa ndoa za mfano wa kuigwa kwa sababu ndoa hizi tayari zipo, sio kwamba sisi ndio tumezitengeneza. Sisi kama Best Christian Couples kazi yetu kubwa imekuwa ni kuzibaini, kuzitambua na hatimaye kuzitunuku, kuzipa kongole, kuzipongeza kwa kuwa ndoa za mfano wa kuigwa. Sisi Best Christian Couples tunashughulika na ndoa za Wakristo wote pasipo kubagua madhehebu yao. Best Christian Couples haina dhehebu, ni kwa ajili ya Wakristo wote. Ndio maana ya neno Christian Couples, kwa maana ndoa za Kikristo za mfano wa kuigwa. Na ni kwa sababu gani sisi tunashughulika na ndoa zote? Kwa sababu kiimani na kisheria ndoa za Kikristo zote zina mlengo mmoja, hazina tofauti. Awe Mkatholiki, awe Mlutheran, awe Mpentekoste, awe Mwevangeliko, awe Msabato, ndoa yake ni ya Kikristo, na ndoa zote hizi mlengo wake ni mmoja. Kuna mambo makubwa matatu ambayo yanafanya ndoa za Kikristo kufanana. Kwanza, wote Wakristo wa madhehebu yote tunakubaliana kwamba ndoa iliwekwa na Mungu na inapaswa kuheshimiwa, inapaswa kuwa takatifu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wakristo wote watakuwa na sentensi za maneno tu tofauti, lakini wote tunaamini ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu. Na ndugu zangu wa Katoliki tunaamini ndoa ni sakramenti mojawapo katika sakramenti takatifu katika imani. Kwa hiyo wote tunaamini imani ya ndoa takatifu. Waebrania 13:4 inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Jambo la pili, Wakristo wote tunakubaliana kwamba ndoa ya Kikristo ni ya mume na mke, watu wawili wanaoana. Hatuamini katika kuoa zaidi ya hapo. Wakristo wote, madhehebu yote tumekubaliana kwa mujibu wa Biblia kwamba ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja. Tena miaka hii tunasisitiza kati ya mwanamume na mwanamke. Wakristo wote tumekubaliana ndoa ni kati ya mwanamke na mwanaume, mmoja kwa mmoja wanatengeneza ndoa, hakuna kitu kingine. Madhehebu yote ya Wakristo tunaamini hivyo. Na jambo la tatu ambalo tunakubaliana, ndoa ni agano la kimungu kati ya mke na mume. Wataishi maisha yao miaka yao yote mpaka hapo kifo kitakapowatenganisha. Wakristo hawaamini katika kutoa matalaka, hiyo sio imani ya Kikristo. Wakristo tunaamini ukioa ni kifo kitakachowatenganisha. Na hii ndio sababu ya Best Christian Couples kuwepo, kwa sababu sasa ndoa ni kitu cha maisha. Kuna kuchoka njiani, kuna kukata tamaa, kuna makwazo. Sasa Best Christian Couple ikaingia hapo kutengeneza, kusaidia kuondoa hayo matatizo, machangamoto, ili watu waweze kufurahia katika maisha ya ndoa. Na kama wana changamoto, Sisi tunaibua ndoa za mfano wa kuigwa ili wajifunze kwa hao, na hata kama kuna mambo ya kurekebisha watayarekebisha. Kwa nini Best Christian Couples ipo? Kwa nini sisi tupo? Why BCC exist? Atalieleza, kuna sababu pale kwa nini sisi tupo. Mimi sasa niongelee moja kwa moja Best Christian Couples mwaka 2024, mwaka mwingine kabisa, mwaka ambao tumepanua viwango vyetu vya kiutendaji. Mwaka huu wa 2024 Best Christian Couples tumeongeza mileage, wanaita wazungu, tumeongeza mwelekeo wetu. Miaka yote tumekuwa na tukio moja tu la Disemba. Lakini mwaka huu tunasema pamoja na kutoa tuzo mwisho wa mwaka Disemba, tunaanza kwanza na mtoko wa kwenda Zanzibar wanandoa. Jambo la bashasha kabisa, wanandoa wapate faraga kwenda mahali kutulia itakapofika Agosti 8 na 9. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukiacha ile masuala ya tuzo, mwaka huu tumeamua kuwapeleka wanandoa Zanzibar kwa faraga. Watoto hawaruhusiwi, tunawapenda lakini wabaki majumbani vijana wetu. Wanandoa ndo tunakwenda kule Zanzibar kuvenjari, kuzijenga na kuzitengeneza ndoa zetu. Hilo ni tukio la kwanza ambalo litafanyika mara baada ya uzinduzi huu wa siku ya leo. Tarehe 8 mwezi wa 8 na tarehe 9 tutakuwa Zanzibar wanandoa kutengeneza ndoa. Baada ya hapo mwezi wa 10 wakazi wa Arusha wakae tayari. Tutakuja Arusha tarehe 6 mwezi wa 10, tutakuwa kule na kusanyiko la wanandoa wa Kristo wa maeneo ya Arusha na maeneo jirani yote ya Arusha. Lakini baada ya hapo mwisho wa mwaka, mchakato ambao tunauzindua leo, tutakuwa na BCC Grand Finale Disemba mosi, na itafanyika hii hapa Akemi, hoteli jirani kutoka hapa. Tutafanyia pale tarehe 1 mwezi Disemba, ambapo tutatoa tuzo za ndoa za mfano wa kuigwa za mwaka 2024. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, popote pale mnapotutazama na mnapotusikiliza, tumekuja kwenu ili twende pamoja katika harakati hizi. Mtuunge mkono wachungaji wa makanisa, lakini pia wanandoa wa Kristo wa madhehebu mbalimbali. Tunawatangazia kwamba tumeanza rasmi zile harakati zetu za ndoa za mfano wa kuigwa, ndio sasa zimeanza. Nakumbuka mwaka 2024 tumepanua mpaka yetu, tumejiongeza. Tumeanza na mtoko wa kwenda Zanzibar, baadaye tutawafuata watu wa Arusha na hatimaye tutakuja kumaliza hapa Dar es Salaam Disemba mosi pale Akemi Hoteli pale Posta. Labda kwa kufungua, labda niishie hapo. Na nisiache kusema kwamba mwaka 2024 kauli mbiu yetu ni kwamba ndoa inahitaji matunzo ili iweze kustawi. Kila ndoa ama ndoa yoyote inahitaji matunzo ili iwe na ustawi. BCC 2024 ndoa inahitaji matunzo ili iweze kustawi. Ndio maana tunaongelea Zanzibar, tunaongelea hapa Dar es Salaam, tunaongelea masuala ya Arusha. Kwa sasa nimpishe mwenzangu hapa aeleze kwa nini Best Christian tupo na kueleza mchakato sasa wa kuzitafuta, kuzibaini na kuzipa tuzo ndoa za mfano wa kuigwa. Mchakato ndo tunautangaza rasmi kuanzia Agosti 1 tunaanza kupokea mapendekezo. Kwa namna gani? Ninamwachia mwenzangu hapa, mkurugenzi mwenza wangu, Mama Rwandala, karibu sana.
Zipo ndoa bora, zipo ndoa za mfano, zipo ndoa nzuri. Kwa hiyo tunataka kuzitathmini na kujua kwamba hizi ndoa zipo. Yawezekana ile ulimwengu ni mkubwa, Tanzania ni pana, mtu unaishi sehemu moja, unaweza ukawa hujui matokeo mengine yanayotokea, lakini katika ndoa za Kikristo zipo ndoa bora. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba watu wanafahamu kwamba ndoa za Kikristo ambazo ni nzuri zipo. Ya pili ni kwamba ukiangalia sana kwenye matangazo ya jamii, ukiangalia kwenye mitandao, kuna taarifa zinazotolewa nyingi ni za ndoa ambazo sio nzuri au matatizo yaliyopo kwenye ndoa. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa na taarifa moja tu ya kujua ndoa hazifai, ndoa sio nzuri. Lakini tunataka kuambia vijana wa Kikristo na wale ambao tupo tayari kwenye ndoa kwamba ndoa nzuri zipo, Na kwamba yale matangazo ambayo tunayosikia ambayo yanatangaza ndoa ambazo sio nzuri yapo, lakini ndoa nzuri zipo na zipo zenye thamani na ni za kufurahia. Pia tunataka kutoa mafunzo. Tunapofanya BCC tunakuwa na semina, tunakutana wanandoa, tunaambiana ambayo yanasibu katika ndoa, tunaelekezana jinsi ya kuweza kuyafanyia yawe sawa, na pia tunashare yale mazuri mengi ambayo yapo katikati ya ndoa, ili kati yetu kila mmoja anajifunza kutoka kwa mwenzie. Tunajua kila ndoa ni ya mtu mume mmoja na mke mmoja. Kwa hiyo mnapokuwa mme na mke hamui wawili tena, mnakuwa mmoja na inakuwa ni ndoa ya aina yenu. Lakini mnaposikia pia kutoka kwa wenzenu au mnapoelezewa kutoka kwa wenzenu, mnayaweka kivyenu na mnatengeneza ndoa yenu kuwa bora zaidi. Pia tunataka kuandaa hizi BCC, tunaandaa shughuli tofauti. Nafikiri mmemsikia pasta hapa huko Mtoko mwaka huu wa kwenda Zanzibar tarehe 8 na 9 Agosti. Ile ni kutengeneza na kuimarisha ndoa na kujiweka wanandoa pembeni, mnasahau majukumu mengine yote, mnatafakari pale mliposimama madhabahuni mkasema ndio na mwingine akasema ndio. Mnatafakari lile agano mlilomwambia Mungu, sisi si wawili tena, basi sisi ni mmoja. Mnatafakari jinsi mnavyomlingana Mungu katika ndoa yenu. Mnaweza kuimarisha na kuiweka ndoa ziwe bora zaidi. Pia tunaandaa hizo shughuli na pia tunatengeneza mtandao. Tunapokutana wanandoa tofauti na kushare matukio tofauti, tunatengeneza mtandao. Hata ile muda kwamba kuna changamoto katika ndoa moja au kuna zuri katika ndoa nyingine, tunaposhare na kuambizana tunapata shuhuda tofauti. Kwa hiyo tunajenga bondi kubwa katika ile network ya kusema kwamba ndoa zipo na ndoa ni nzuri na ndoa zinamtukuza Mungu katika kila hatua ambayo watu wawili wanaishi. Katika kufanya hivi, tuna mchakato mrefu kidogo katika kutafuta hizi ndoa ambazo ni bora na kutafuta hizi ndoa za mfano. Kuanzia tarehe 1 Agosti tunaingia kwenye mtandao ili kupata watu waweze kutoa mapendekezo. Wanatoa mapendekezo kila mtu kwa jinsi yake, kwa ndoa tofauti anazoziona kwamba hizi ni ndoa bora, ni ndoa za mfano. Tukishapata yale mapendekezo kwa mwezi huu wa Agosti, mwezi wa Septemba tumezigrupu hizi ndoa katika makundi manne. Tunalo kundi la kwanza la ndoa zenye miaka 5 hadi 10. Kundi la pili ni ndoa zenye miaka 11 hadi 20. Kundi la tatu ni ndoa zenye miaka kundi la tatu ni 21 mpaka 30, na kundi la nne ni ndoa zenye miaka 31 na zaidi. Kwa hiyo tukishapata yale mapendekezo ambayo yanakuja katika mwezi mzima tarehe 1 Agosti mpaka tarehe 30, mwezi Septemba tunazigawa yale mapendekezo, tunayaweka katika makundi. Tukishayaweka katika makundi, tunaendelea kupata tena vote nyingine kwa makundi ili tupate washindi watatu kutoka katika kila kundi. Baada tukishapata hao washindi watatu kutoka katika kila kundi kwenye mtandao, sasa tunarudi kwenye mchakato wa aina ya tatu sasa wa jinsi ya kuendelea kutafuta ndoa ya mfano. Hii sasa inakuwa ni ndoa ambayo hawa wote washiriki watatu ambao wameshinda katika kila kundi tunawakutanisha, halafu tunajaribu kufanya zoezi la mfananisho ambalo ni la maswali na majibu kati ya mume na mke. Swali la mume ni jibu la mke, swali la mke ni jibu la mume. Kwa hiyo tukishafanya huo mfananisho, tunaamini wanandoa mnapokaa pamoja mnafahamiana, mnajuana, kama kweli mko na bondi nzuri sana. Kama ni mume unamjua mke wako vizuri, unajua saizi ya nguo zake, unawajua wazazi wake. Vile vile mwanamke kama mume wako unamjua mume wako vizuri, wazazi wake, ndugu zake. Kwa hiyo ninapokuuliza swali lolote kama wewe ni mke kuhusu ndugu wa mume wako, nategemea uwajue. Au nikikuuliza swali lolote wewe mwanamume ndugu wa mke wako, nategemea uwajue. Katika hayo maswali ya mfananisho tunaweza kupata sasa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu katika kila kundi. Baada ya hapo tukishapata, ambayo yote hayo tunafanya kabla ya ile siku ya Disemba 1 ambayo tunaitazamia, ile ya grand finale ambayo tunaitazamia kwa mwaka 2024. Tukishapata hayo makundi sasa, huyo mshindi baada ya kufanya hayo maswali na kupata hayo mshindi wa kwanza na watatu katika kila kundi, Hapo ndio sasa tunaenda kwenye ile siku yetu maalum kabisa, ile siku ya Disemba, tunaweza kupata yule mshindi na kumtangaza na kumpa tuzo. Tuzo zinakuwa za tofauti na tuzo nzuri sana, lakini katika kila tunalolifanya kubwa zaidi ni kutaka ndoa zisimame na ziimarike na ziwe ndoa za kufurahia. Hayo ndio tutayofanya mpaka kufikia ile tarehe 1 Disemba. Natumaini wengi mtakuwepo kwenye mtandao ili kutoa mapendekezo, na pia mtakuwepo pia kuja kuwapa vote wale ama katika makundi yale manne wale watakaoshiriki katika hapo, na pia nawategemea sana kuwaona Disemba 1 ile mje msikie yule mshindi katika kundi la kwanza ambalo tunaliita ni kundi la bronze, kundi la pili ambalo tunaliita ni kundi la silver, kundi la tatu ambalo ni kundi la gold, na kundi la nne la diamond la ndoa yenye miaka 31 na zaidi. Karibuni sana, na tunawatarajia Watanzania wote kuwepo pale. Karibuni sana. Mungu awabariki.
Kutokea pale alipomalizia madam, nataka kusisitiza swala kwamba tayari rasmi mchakato wa kupokea mapendekezo ya ndoa za mfano wa kuigwa za mwaka 2024 za BCC tayari dirisha limefunguliwa. Kuanzia leo mchakato tayari uko wazi, dirisha limefunguliwa. Sasa unaweza wewe kupendekeza, Unapendekezaje? Unatutumia sisi jina la wanandoa ama majina, neno sahihi, kwa maana jina la mke na jina la mume. Wewe unapendekeza kwetu kama ambavyo ameeleza. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kupokea mapendekezo. Mtu yoyote anaruhusiwa, awe Kenya, awe Tanzania, awe Uganda, awe hapa Dar es Salaam, awe Arusha. Unaiona hii ndoa kwa kweli inastahili kupewa tuzo, tutumie majina ya mume na mke kwenye namba yetu ya WhatsApp 0673 330 568. Nairudia hiyo namba 0673 330 568. Hii ni namba ya kupokelea mapendekezo kwa njia ya WhatsApp. Unatuandikia majina yao, unatuandikia kanisa lao wanaloabudu, unatuandikia wana umri wa miaka mingapi katika ndoa. Mambo hayo matatu tu ya muhimu. Unatuambia majina yao, unatuambia kanisa lao ni kanisa gani, na unatuambia umri wa ndoa yao. Unatutumia pale katika namba yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo tutaendelea kupokea haya mapendekezo kuanzia tarehe 1 ya Agosti mpaka tarehe 30. Ukishapendekeza inabidi uendelee kufuatilia, usipotee, ili ujue ndoa uliyoipendekeza inaelekea wapi. Hatua ya pili kama ilivyoelezwa itakuwa ni hatua ya kuhakiki. Je, ndoa mlizotuletea ni ndoa kweli? Zimefungwa kanisani? Usituletee ndoa ambazo wameburuzana buruzana tu. Tuletee ndoa za wanandoa waliofunga ndoa kanisani, wana ushuhuda, wanaishi maisha mazuri. Watapigiwa kura, na mara baada ya kupigiwa kura sasa wataingizwa katika makundi kwa ajili ya kwenda kugombea tuzo za mwaka huu. Kama zilivyotajwa, tuzo ziko 4. Tutakuwa na tuzo ya kwanza ya bronze. Hawa ni wenye ndoa ya miaka 5 mpaka miaka 10. Kwa hiyo mwaka mmoja mpaka 4 au bado tunawapima kama wanaweza kuwa na ndoa bora. Lakini kuanzia miaka 5 mpaka 10 tuzo yetu ya kwanza. Tuzo ya pili miaka 11 mpaka 20. Tuzo yetu ya tatu miaka 21 mpaka 30, na tuzo yetu kubwa zaidi kuliko zote kuanzia miaka 31 na kuendelea inaitwa diamond. Alafu ile tuzo ya tatu inaitwa gold, alafu ile tuzo ya pili inaitwa silver, na ile tuzo ya kwanza inaitwa bronze. Hizi ndio tuzo za Best Christian Couples Awards. Unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram tunapatikana kama BCC Awards, lakini tunapatikana Facebook kama Best Christian Couples, lakini pia website yetu unaweza kuandika www.bccawards.or.tz. Unaweza kupata mtiririko wa mambo yote kabisa Ya Best Christian Couples Awards. Nimalizie jambo moja la mwisho kwamba tunapoenda Zanzibar, wanandoa, kuna kiingilio cha 400,000 tu peke yake. Unapata chakula, unapata usafiri, unapata malazi kwa siku 2. Hauwezi kupata big offer kama hii. This is a very big offer. Wewe na mkeo kwenda Zanzibar, usafiri juu yetu, malazi yako juu yetu, chakula chako juu yetu, na matembezi ya kutalii ule mji juu yetu, pamoja na mafunzo ya wanandoa. Unawezaje kupitwa na ofa kubwa kama hii ya kuelekea Zanzibar? Kumbuka, hakuna ndoa inaweza kuwa bora kama haiwezi kuchochewa, kutengenezewa ubora. Kila ndoa inahitaji matunzo ili iweze kuwa bora kabisa. Nadhani hapa ndipo tumefika kilele cha uzinduzi wetu wa tuzo za BCC kwa mwaka huu wa 2024. Watanzania wote, watumishi wa Mungu na watu wa madhehebu yote, tunawakaribisha katika harakati zetu za kuzisaka, kuzibaini na kuzitunuku ndoa za mfano wa kuigwa katika jamii. Asanteni sana kwa kutusikiliza na tunawatakia baraka nyingi za Mungu. Amen.